Vijana wa Likoni watulie, hatutaki kuzika vijana, afadhali tuzike wazee.
Likoni naipenda kwa sababu nilizaliwa Likoni na Likoni imenilea, na kitu chengine ambacho chanifanya napenda Likoni ni beach.
Karibuni sana mtaani.
Hapo kwa usanii pengine na atupigie tu kidogo tujue kwamba kweli yeye ni msanii huku Likoni.
Nilikotoka tujui heroes, labda heroin, living in black and white, brown sugar, killing young dreams. It's either left or right. I don't know about wrong and right. I seen a nigga get handled inappropriately by the police on broad daylight. Nilipotoka matatizo ilikuwa vita ya mitaa, ukijipata angasizo ni visa ya masaa. Bring the peace Likoni, wakajaribu Dola Squad kuanzia Jara paka Doxi, Migombani, Bullstown, kona mbaya paka Mchanga nikamaka.
Guys, mambo vipi, mambo vipi? Karibuni tena kwenye Mafans Mtaani. Tuko maeneo ya Likoni, area za Kiwerera hapa. Tumetulia na wadau na mabahameli hapa, wenyewe tu tunajiburudisha, tunafurahi, au sio? Kwa majina anajulikana kama Ali Johari na ni mwanaharakati wa Mafans Mtaani. Brother, labda utueleze kwa majina unajulikana kama nani na umetokea wapi, na labda kama kuna changamoto zozote ambazo unapitia ama umeziona wewe kama kijana, lakini zaidi labda utueleze kwa majina unajulikana kama nani na umetokea wapi brother?
Poa, au sio? Asante kwanza kwa Mafans Mtaani leo kufika anga hizi. Mimi naitwa Wizluta bana, ama ukipenda Ras Wise, au sio? Mimi mzaliwa natokea hapa pale Likoni Beach Dume, na zaidi na zaidi tutazidi, au sio?
Ndio,
Changamoto zangu mtazijua venye mmefika hapa.
ndio, ndio.
Karibuni sana.
Haina shida. Shukran sana brother, na sisi pia tumefurahi. Acha tusonge tu pale haraka haraka kwa mwenzetu tuone labda na yeye pia kutuelezea, manake tuko wengi na mambo ni mengi pia ya kuzungumzwa. Acha kila mtu apewe muda ajieleze, ama tusikie ana yepi ya kutueleza. Brother, unajulikana kama nani?
Okay, mi naitwa Mgeto lakini kwa almaarufu zaidi naitwa Wadada. Mi ni mzaliwa hapa hapa Likoni, anga hizi hizi Misufini. Karibuni, mimi ni msanii na pia ni mwanaharakati vile vile. Karibuni sana mtaani.
Hapo kwa usanii pengine na atupigie tu kidogo tujue kwamba kweli yeye ni msanii huku Likoni.
Okay. Nilikotoka tujui heroes, labda heroin, living in black and white, brown sugar, killing young dreams. It's either left or right. I don't know about wrong and right. I seen a nigga get handled inappropriately by the police on broad daylight. Nilipotoka matatizo ilikuwa vita ya mitaa, ukijipata angasizo ni visa ya masaa. Bring the peace Likoni, wakajaribu Dola Squad kuanzia Jara paka Doxi, Migombani, Bullstown, kona mbaya paka Mchanga, nikamaka deep down katikati.
Wazi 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 kaka, onekana uko vizuri sana, uko vizuri na umesema wewe ni msanii, labda hii safari yako katika mziki umeianza lini na una changamoto gani kwenye safari ya mziki? Manake mziki kama tunavyojua mziki wa pwani, kutoka kwa wanamziki pwani ni mtihani kiasi. Sasa sijui safari yako umeanza lini ya mziki mzee?
Okay, safari yangu ya mziki mwanzo kabisa kuingia studio, nimeingia studio 2017. Mtongwe Mwamba Records. Yaani safari yangu ilianza 2017. Mpaka kufikia saa hii mimi nafanya music, lakini sasa changamoto si unajua independent artist. Mambo ya fulusi vumba nini. Recording nafanya, niko process za recording, lakini changamoto kubwa ni hela.
Ah, safi kabisa. Acha tu twende pale kwa kaka mkubwa naye tuone ana ana yepi ya kutueleza.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Najua kwamba Likoni lazima kuwe na mazuri. Sasa tuko na jamaa hapa ambaye kidogo dread zake ni refu sana bro. Hizi dread ulianza, pengine utuambie ulianza kuweka lini dread?
Hizi dread nilianza kuziweka 2017 mpaka sasa hii nadhani ni mwaka wa nane kama sijakosea,
So, miaka kama 7 hivi.
kama nane saba ya.
So nini ilikuinspire mpaka ukaamua kwamba utaweka dread? Nani alikuinspire?
Ilikuwa ni kitu nilifikiria tangu zamani, lakini sasa kuna kipindi nilikuwa nimedhoofika sana ki finances. Sasa nikaona ku afford kinyozi pia inakuwa ngumu. Kinyozi siku hizi 200, nikakuta bora niweke dread, nikitoa hata kama ni hiyo 500 kwa miezi 2 itakuwa cheaper for me kuliko mambo na vinyozi, lakini ni kitu nilikuwa nimefikiria tangu kitambo.
Na sasa ni nini Inakubamba yani nini inakubamba huku Likoni sana sana? Unapenda Likoni kwa nini? Iwapo naipenda.
Likoni naipenda kwa sababu nilizaliwa Likoni na Likoni imenilea, na kitu chengine ambacho chanifanya napenda Likoni ni beach. Beach iko sawa, tuko na beach at least. Kama umeboeka unaweza enda beach uka relax uka chill for free, si kama mitaa mingine hakuna mabichi nini. Sasa ni hiyo ni one of the things zenye yanibamba na Likoni, na pia lifestyle ya Likoni inanibamba kwa sababu iko very affordable compared to hii mitaa mingine.
Na tukiangazia pengine tukimalizia swala la politics huku Kenya, unaiona vipi na unaweza ukasema nini kuhusu swala la Sifuna kung'atuliwa pale ODM, na una feel ni vizuri kinachoendelea sasa hivi?
Mambo na politics, Sifuna sasa hivi amepata umaarufu kwa sababu ya hiyo kutolewa kwake ODM, na whatever anatekeleza aendelee tu hivyo hivyo, kwa sababu serikali yetu imefail kama tunavyojua. Ruto ameshindwa na hii serikali, na Sifuna aendelee hivyo hivyo, tutamback up, tutakuwa nyuma yake mpaka mwisho wake.
Hapo sawa. There you have it kwenye Mafans Mtaani, tuko Likoni jamani, ambapo tunasababisha. Brother Ali, sijui kama umemalizana na ndugu yako pale.
Mimi labda ni waache tu na swali la mwisho zaidi kwa brother hapa, kaka mdogo, sijui ana ushauri gani ama ana maoni gani angeweza kutupa sisi kama vijana, wazo ama ni maoni ama ni ushauri tu kwa ujumla, yani kama vijana tumalizie na hapo.
Hiyo ni okay. Maoni yako mengi, lakini oni yani mimi vijana ningependa kuwashauri, huyo jamaa anaitwa Alinuno amekuja, vijana Likoni watulie. Huyo jamaa nasikia ni mbaya na vile ametangaza ubaya. Okay, Likoni uhuni ni lifestyle, lakini sasa hiyo lifestyle imepitwa na wakati. Sasa hivi vijana ni wachakarike, watu wafanye kazi. Hata sisi mkituona tumetulia kama hapa mtaani hivi, ni Saturday. Eh? Ni Saturday tumehangaika wiki nzima mpaka tumetulia hapa tunapiga vitu vyetu na nini na nini. Vijana wa Likoni watulie, hatutaki kuzika vijana, afadhali tuzike wazee. Hayo tu ndo naweza kuwashauri.
Hapo sawa, hapo sawa. Mimi naitwa Mashua. Ensure umepata kusubscribe upande wa YouTube Mafans Mtaani, Facebook Mafans Mtaani KE, TikTok Mafans Mtaani KE. Everywhere it's about Mafans Mtaani. Na hapa tunasema Mafans Mtaani tupo, tupo, tupo sana.
Tupo, tupo, tupo sana.
Cheers.